Pole ndugu yangu.
Najua mnataka kuuliza kuhusu milioni 30. Yes, tumepoteza mchezo, milioni 30 imeyeyuka, lakini kitu kizuri ni kwamba hatukucheza kwa ajili ya milioni 30. Tulicheza kwa ajili ya point 3 za timu, tulicheza kwa ajili ya heshima ya timu. Nimekuwa nikizungumza mara kadha wa kadha, ahadi huwa zinakuwepo, lakini ahadi haichezi. Kinachocheza ni performance ya timu uwanjani. Tumezidiwa na kosa la mapema, kufunga goli la mapema ndio kosa kubwa, na baada ya hapo kadi nyekundu ya mapema imetoa mchezoni. Kama club tumepokea matokeo kwa njia chanya. Niwaambie, tuwapongeze Simba, wamestahili kushinda mchezo huu kwa namna walivyocheza, na hii ni historia. Yaani sijui leo juma ngapi?
Leo Ijumaa.
Ijumaa eh? Basi Ijumaa ndio historia imeandikwa, kwa maana Simba ameshinda kwa mara ya kwanza kuwafunga Prisons zaidi ya goli 3. Kwa mara ya kwanza zaidi ya goli 3. Na ndio kwa mara ya kwanza Prisons tumefungwa goli 7 tangu tuanze ligi kuu. Kwetu kama club tunapokea positively, tunarudi katika uwanja wa mazoezi. Bahati nzuri dirisha la usajili hili, tutaweza kufanya usajili na tunaamini tutakuja kikosi kizuri, lakini lazima tukiri wazi kwamba Ntibazonkiza na Bocco ni tatizo kwetu.
Ntibazonkiza na Bocco tatizo kwenu.
Yeah, na wamefunga nafikiri goli nyingi na wamecheza vizuri katika mchezo huu. Imecheza vizuri Simba nzima, lakini hao ndio wanaweza kupata magoli. Kwa kama club tuwashukuru, tuwapongeze Simba. Kwanza wametuonesha shida iko wapi. Nafikiri wametusaidia kuonyesha shida iko wapi kwenye usajili wetu, na cha pili wamempa wake up call mwalimu wetu kwamba lazima upambane kuhakikisha ligi unaimaliza vizuri. Hii kwetu ni nzuri kuliko tungefungwa mechi ya mwisho goal difference nyingi, maana tulikuwa tunashuka daraja. Kwetu kama klabu tunaipokea mapema na turudi katika uwanja wa mazoezi, lakini pia kwenye dirisha usajili tutafanya vizuri. Bahati nzuri usajili unafungwa tarehe 15 mwezi Januari. Tutaenda kufanya usajili mzuri na niwahakikishieni tutasajili wachezaji quality kuja kuisaidia Prisons.
Unakiri kwamba kadi ya mapema imepelekea yote haya?
Kabisa. Yaani mpira wa miguu kwa hivyo Simba ni timu nzuri, kucheza nao kwa Mkapa na kadi kwa pungufu hata kuadhibu tu, yani hakuna namna. Hata kama tungepata sare maana yake ingekuwa ni Mwenyezi Mungu amependa. Unajua bahati mbaya sana watu huwa hawapendi kusema ukweli. Mpira uko hivi, unaweza ukacheza vibaya ukapata matokeo. Unaweza ukacheza vizuri ukakosa matokeo. Unaweza ukacheza vizuri ukapata matokeo pia. Na ukacheza vibaya ukapata matokeo pia, sio? Wamecheza vizuri, wameshinda, tuwapongeze. Unajua si kila wakati lazima ulie yani. Kuna wakati kile mpinzani wako alikuwa vizuri. Simba walikuwa vizuri, walikuwa wameamka vizuri, walikuwa siku nzuri kazini, wamepata matokeo. Tulikuwa na siku mbovu kazini, tumepoteza mchezo. Ni sawa kwenda shambani umevaa mabuti afu shamba limejaa matope. Huwezi kulima. Tumekwenda shambani tukiwa shamba limejaa matope, tumeshindwa kufanya kazi, tunarudi nyumbani. Tutarudi Mbeya. Lakini haipotezi uhalisia kwamba Prisons ni wanaume. Sio?
Haipotezi uhalisia.
Ya, sisi mara nyingi tumekuwa tukitupa ushindani Simba na si Simba, timu zote. Lakini inapofikia hatua umeamka vibaya, utapigwa. Ya, nafikiri nidhamu ya mchezo imetupiga leo.
Kwa hilo mmelikubali.
Tumefungwa goli 7, ni nidhamu.
Kama vibao mabeki zake. Hii ikoje kwa upande wenu Prisons?
Chako ni chako. Yaani najua chako ni chako. Yaani maana yangu ni kwamba ukishacha timu nzima, yani system ya timu ikishapotea, kila mtu anakuwa mbovu. Hussein Abedi ni golikipa mzuri sana, lakini system imepotea leo, kila mtu kama mbovu. Ndio maana nasema mapungufu ya dakika 15 za mwanzo kucheza pungufu kwa Simba hii watakuadhibu. Sio watakuadhibu. Wametuadhibu, tumejifunza na nafikiri turudi katika uwanja wa mazoezi tutaongea na vijana kwamba kucheza timu kama Simba uwanja wa Mkapa lazima na nidhamu ya mchezo.
Umegusia usajili. Je, umedhani sehemu gani ambazo hasa mnaenda kuziclear kwenye dirisha hili dogo?
Tunasajili kiungo namba 8, tunasajili striker mmoja, tunasajili mchezaji wa pembeni mshambuliaji namba 11. Nafikiri wakati wote tutatangaza kuanzia kesho. Lakini tushafanya usajili na inatuonesha wapi panapovuja mapema. Inawezekana tumesajili hao kitu tukaongeza wengine kutokana na mchezo tulivyocheza leo.
Alionekana Benjamin Asukile akilia wakati magoli yanazidi kumiminika.
Kapteni ni askari, hata mimi nililia, lakini mwisho wa siku, yes, kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa kwenye uchungu lazima utatoa machozi.
Yes. Ulilia.
Haijalishi aliyefariki ni mtoto usiyemtegemea unayemtegemea, as long as ni msiba utalia.
Unaambia nini mashabiki wa Tanzania Prison walikuwa jukwani?
Tukifungwa tunafungwa wote, tukishinda tunashinda wote. Tukifungwa isiwe viongozi, tukishinda.